Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naomba kuwasilisha kauli ya serikali hapa bungeni kuhusu upandishwaji vyeo kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, kama itakavyokumbukwa, zoezi la upandishaji vyeo watumishi waliokasimiwa katika ikama na bajeti ya mishahara kwa mwaka wa fedha 2015/16 iliahirishwa mwezi Mei 2016 kupisha mazoezi ya uhakiki wa watumishi hewa na mishahara batili pamoja na vyeti vya watumishi wa umma. Baada ya kukamilika kwa mazoezi hayo tajwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliridhia upandishwaji vyeo watumishi kwa awamu. Mheshimiwa Spika, awamu ya kwanza ilianza tarehe mosi Novemba 2017, ilihusisha upandishwaji na uidhinishwaji wa taarifa za watumishi 59,967 ambao taarifa zao za kupandishwa vyeo zilikuwemo kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara, Human Capital Management Information System, lakini zilikuwa hazijaidhinishwa wakati wa usitishwaji tajwa hapo mwezi Mei 2016. Mheshimiwa Spika, awamu ya pili iliyoanza tarehe mosi Aprili 2018 ilihusisha watumishi zaidi ya 53,553 ambao walipandishwa vyeo lakini taarifa zao zilikuwa hazijaingizwa kwenye mfumo wakati wa zuio tajwa. Uidhinishwaji wa taarifa za watumishi wapatao 113,520 kwenye makundi haya mawili kupitia mfumo wa Human Capital Management Information System umekamilika. Mheshimiwa Spika, baada ya kukamilika kwa upandishwaji vyeo watumishi wa umma 113,520, serikali imewaelekeza waajiri kuendelea na upandishwaji vyeo kwa watumishi 193,166 waliokasimiwa katika ikama na bajeti ya mishahara kwa mwaka wa fedha 2017/18 kuanzia tarehe mosi Mei 2019. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza zoezi hili waajiri wanaelekezwa kwamba kipaumbele cha kwanza kitolewe kwa watumishi wenye utendaji mzuri ambao wanatarajia kustaafu hivi karibuni ili waweze kushughulikiwa mapema iwezekanavyo kabla ya kustaafu kwao. Kipaumbele cha pili kitolewe kwa watumishi wenye utendaji mzuri waliokaa kwenye vyeo walivyonavyo sasa kwa muda usiopungua miaka 4 na kukasimiwa kwenye ikama ya bajeti ya mwaka wa fedha 2017/18. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kutoa rai kwa waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba wanaliendesha zoezi la kuwapandisha vyeo watumishi stahiki kwa wakati na kwa kuzingatia tange, yani seniority list ya taasisi husika, sifa za kimuundo, kuwepo kwa nafasi iliyoidhinishwa katika ikama kwa mwaka wa fedha 2017 18 na utendaji mzuri wa kazi kwa mujibu wa matokeo ya tathmini ya utendaji kazi, yani OPRAS.
Mheshimiwa Spika, waajiri na maafisa watakaotekeleza zoezi hili kinyume na maelekezo yaliyotolewa na serikali kuhusu upandishwaji vyeo watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Subscribe MCL Digital.